Ibuka kidedea na kujinyakulia dola 300,000 za Kimarekani ambayo ni takriban na milioni 600 za Kitanzania katika Big Brother Hot Shots mwaka 2014. Idris Sultan alijijengea jina lake na kupata umaarufu kwa ghafla, sio Tanzania pekee bali Afrika nzima. Je, alifanya nini zile pesa zake? Vipi kuhusu maisha yake binafsi, maisha yake katika mapenzi, kazi zake na hali kadhalika? Tutapata kujua yote hapa ndani ya Jirani Show. Naitwa Fatna Ramole. Tupate kumfahamu kwanza.
Naona nashinda kuvumilia, huyu mtoto kanipagawisha, kila nikikutana naye moyo wangu unadunda.
Unajua Idris bwana, kwa jinsi ambavyo tunamfahamu, hata kabla ya Big Brother na nini, Idris ni mtu ambaye yani ni mcheshi kwanza, anajituma, anajielewa, he's very clever, yani ana akili ambazo yani zinapita akili, if you know what I mean, you're clever like that. Kwa hiyo yani, lakini watu especially marafiki zako wa karibu au your close fans wanaona kwamba vitu vyote ambavyo nimevitaja hapo kama vile vimeanza kupotea baada ya wewe kupata umaarufu.
Thank you. Yaani nimeanza kupoteza akili.
No, sijasema hivyo.
Ngoja, nimeanza kupoteza akili.
Sijasema hivyo, lakini yani kule kujituma kwako kama vile kumepungua zaidi.
Ehe. Eh, kumepungua.
Sasa hivi umekuwa hapana, sasa hivi yani kama vile umejikita zaidi kwenye upande wa vichekesho ambao we didn't see you as that guy.
Sio kwamba ndo kumeongezeka.
Yani
Kabla.
hatukuwahi kufikiria kwamba utakuja kuwa kama MC Pilipili na hali kadhalika.
Sio kuna evolution lakini.
Vipi? What happened?
Mimi nakuwaje kama MC Pilipili?
Si unachekesha? Like hello.
Ngoja, yani ngoja. Yani ngoja, mimi natakiwa kuwa kama MC Pilipili.
Not that unatakiwa uwe kama yeye, lakini umeingia kwenye sekta aliyopo MC Pilipili.
Eh. Okay, comedy.
Yeah.
I was a comedian. Unajua I was a comedian way before.
No, tuko tunakujua kama photographer, my dear.
Sawa, but I was a funny photographer.
Mpiga picha.
Mimi nilikuwa funny photographer.
Right.
Umeshaona? Kuna kitu kinaitwa evolution. Umeshaona? People grow. Kama wewe, I believe ulipokuwa shule you didn't think about doing some things ambazo unazifanya sasa hivi. Umeshanipata? Simaanishi kwamba watu unachokifanya sasa hivi exactly sasa hivi ndio ulichokiplan.
No, lakini
Kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya kwenye maisha yako sasa hivi ambavyo huviplan wewe kabla. Umeshaona? To which ni unakuja kurealize kwamba na talent hii naweza nika explore, na talent hii naweza kuexplore, na hiki ambacho naweza kukifanya, that's what I'm doing.
Okay, sasa ni lini ambayo ulikuja kurealize au ulikuja kufahamu kujua kwamba ulikuwa una kipaji cha uchekeshaji?
Inside the Big Brother. Nilivyoingia Big Brother, first week walituambia explore your inner talent. Umeshaona? Mimi nikaona inner talent yangu ni comedy.
Okay.
Nikai try out. Watu wakacheka.
Haukuwa na ina talent au kipaji kingine chochote?
Nataka niimbe.
Ungejaribu kuimba.
Nimeshajaribu kuimba nikapoteza ma girlfriend wote. And sometimes unajua my wife sometimes akiniambia, ananiambiaga nimuimbie akiwa yuko down. Na sio kwa sababu nitamuimbia kwamba itamuingia.
Hold on. Umesema your wife.
Oh no, I mean my no, sijaoa, no, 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 no.
Meaning to say umeoa, manake sijaona pete ya ndoa.
Mimi sijaoa. I mean what I refer is a person I'm dating.
Which wife is this ambayo tumekosa?
Eh? Yeah.
Ah, wifi yetu.
A person ambaye I'm dating. Kwa hiyo sometimes anaweza kuniambia nimuimbie. Hamaanishi kwamba ninajua kuimba au nini. Inamaanisha yuko kwenye mood ya kucheka. Mimi naweza nikawa namuimbia nyimbo ya Lionel Richie au nani, things ambazo zinatakiwa seme oh, basi yuko ah.
Oh, sweet. Kwa, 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 kwa.
Basi hapo mimi fresh tu, lakini haina noma.
Mbona unamzungumzia kama vile bado mko pamoja na kati huko barabarani inajulikana kwamba mmeshatemana, yani zamani sana.
Iko siku. Na kati nini? Mambo ya kawaida. Mimi nimesema kama ilivyo tu, straight, straight up.
What do you mean? Straight up care.
As in when I sang, I sang. When she asked me to sing, I sang.
Ah, hapo zamani za kale mlipokuwa pamoja.
Mimi sijasema zamani wala sasa hivi. Hiyo unahitaji kuperceive wewe.
No, maana no, ndo nataka uniambie, maana unasema wife wangu unajua nikimwimbia, ukimwimbia au ulivyokuwa ukimwimbia?
Mimi sijasema zamani wala sasa hivi. Basi utakuja kuendelea hiyo.
No, nataka kujua like ulipokuwa unamwimbia.
Hiyo sijaimba muda mrefu sasa hivi.
Ah.
Sijaimba kwa muda mrefu sasa hivi. Lakini it doesn't mean anything.
Kwa sababu gani lakini? Kwa sababu gani hujaimba muda mrefu?
It's just a choice. Haijatokea kwamba kaambiwa Idris niimbie au nini.
I feel you.
Haijatokea.
Pole sana, ndo maisha.
No, what do you mean you feel me?
No, lakini unajua nini?
Ndio maisha nini?
Yaani mmekuja kudisappoint mafans wenu big time.
Kwa sababu gani?
Manake Idris na Wema Sepetu yani walikuwa kama vile naweza kusema Kim Kardashian na Kanye West wa Bongo.
Walikuwa mimi ndo Kim.
Naomba usipate mapembe au ukapata limbichwa hilo, hapana.
Mimi ndo Kim, yeye Kanye au?
Whichever way, vyovyote vile unavyotaka kuiweka, lakini yani ndio hivyo, mlikuwa kama kimya wa Bongo, sijui kama unaelewa.
Okay.
Lakini unajua baada ya muda mfupi sana we come to realize kwamba yani vitu kama vile haviko sawa hivi. Nini ambacho kinaendelea?
It's life, unajua vitu vingi vimetokea. Recent tumeona na masuala ya mimba na nini and all these things. Kwa hiyo vitu vimekuwa very emotional, imekuwa kama roller coaster. Yeah. By the way, roller coaster ni ile nani ambayo unapanda kama train ambayo inaenda wuu, wuu. Tunaweza kusema roller coaster ni nini? Kwa hiyo ushajua. So yeah, ilikuwa kama it's like a roller coaster at some point. Kwa hiyo kuna ups na downs kwenye a lot of relationships, lakini mi sipendagi kuconfirm kwamba yameisha au hayajaisha too quickly.
Niambie, unaamini katika maisha ya private?
I do believe, and kwa life yangu mimi naona kuna vitu vingi sana ambavyo viko private watu hawajui. Ndio maana watu wanajua. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sijakusikia vizuri hiyo.
Kuna situation ambayo watu wanaona kwamba vitu vingi sana vya Idris viko nje. Umeshaona?
Exposed kabisa.
Lakini wewe unajua mimi nina kampuni. Umeshaona? Na labda umeshaona baadhi ya kazi zangu na vitu kama hivyo, umeshaona nikiplay part baadhi ya sehemu nyingine. Kuna watu naona wanaingia labda kwenye page zangu labda Instagram au Twitter au nini, wana comment alafu wanasema umebaki labda kuchekesha tu labda online na vitu kama hivyo. You get my point?
Sasa kama usipojitangaza unawezaje wakakupa wewe hiyo tenda ya kazi?
Nimejitangaza. Nimejitangaza.
Umejitangaza wakati fans wako hawajui kampuni yako inadili na nini, hawajui iko wapi. Ndio maana wanasema umeishia kuchekesha watu kwenye mtandao, unajua kwenye ma social media.
Sasa hivi kuna targets.
Manake we don't see you growing, hatukuoni ukikua, Idris.
Kuna targets.
Yaani tunakusikia tu kwenye magazeti ya udaku na nini, sio kitu kizuri. You understand?
Unajua mimi napenda success to speak louder than mimi kukaa na kubrag every single day kwamba leo nimefanya kazi na labda kampuni X. Umeshanipata?
Lakini unatakiwa ujue kwamba kuna tofauti ya kujitangaza na kubrag.
I know.
Hii hapa unajaribu kutangaza brand yako, umeelewa?
I know. No, no, no. Not, oh, kampuni zangu najitangaza, najitangaza.
Sio kubrag.
Trust me, sasa hivi nikiingia nikipost kuhusiana na kampuni yangu on my social nani media pages, haitanipa the target ambayo mimi nimeplan.
Yeah.
Sana sana itaniongezea stress.
Stress kwa sababu gani?
Why itaniongezea stress? Ni hivi, kampuni yangu nimeitarget niweze kuanza ku service companies kubwa kubwa kwanza on advertising basis. Mpaka sasa hivi I have 20 employees. Nina two companies, one ambayo inadeal na gold, the other one inadeal na ni advertising agency. By the end of the year, I'm going to have 100 employees. Do tell me how many people you have hired. Umeshanipata? Kwa sababu mimi najaribu kunyanyua vijana.
Ah, hayo madongo sasa. Naona ni mtu wa madongo Idris kweli. How can you waste your time?
No, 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 no.
Eti unaenda kwenye page yako unaanza kumjibu fan. Eh?
No, yani unajua sijibugi mara nyingi, umesha
Unajua dongo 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 dongo.
No, unajua watu unajua wanakuchimba.
Yeah.
Umeshaona? Na kumtumia yeye vile kwa vile amekuja frontline, ameamua kuongea kwa niaba labda ya watu wengi ambao wameshindwa kuongea, basi naye nitamjibu kwa niaba ya watu wengi ambao wanahitaji kujua.
Wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba hauishii kwenye njia ambazo wasanii wengi au celebrities wengi wameishia baada ya kupata umaarufu?
My companies. Every day mimi najaribu kujibrand kwenye sehemu zote mbili. Umeshaona? Celebrity life inakaaga muda mrefu. Umeona? Lakini ina sehemu ambayo inafikia huwezi kuearn zaidi. Lakini kumbuka wewe bado utaendelea kuishi na people hawatajali. Umeshaona? Kuna legend musicians ambao wako hapa Dar es Salaam. Walikuwa wanapiga hela nyingi sana kipindi hicho. Lakini sasa hivi wamekuja, wanaitwa watu, wanaitwa vijana vijana wengine wadogo wapya wapya, utakuta zinaitwa labda bendi mpya mpya, lakini kuna zile bendi za zamani za wazee ambao walikuwa wamestruggle na wameandika nyimbo. They don't have money sasa hivi. Unasikia tu mzee wa watu fulani labda sio kama mzee amefariki juzi yuko kwenye chumba kimoja, that is inakuwa embarrassing.
Mzee nani hii?
Umeshaona? Kwa mimi kuepusha vitu kama hivi, umeshaona? Najaribu kuset base za sehemu zote zote tofauti, as in corporate life pamoja na celebrity life, kwa sababu unaweza kutumia my fame kuweza kutangaza my corporate life, as in ndo kama hivyo naweka kampuni na nini, to which hizi ndo zitakuwa zina solid money, either iwe ni Idris isiwe ni Idris, hizi kampuni zitaingiza hela. Umeshaona? Mimi najua kabisa at the end of the day nitakuja kukaa nyumbani, I have food on my table. Alafu huku kwenye celebrity life ndo huku najaribu kujibrand na kufikia my targets, kama hizi naita kama ni the pleasures of the world na targets zangu mimi mwenyewe. Kama hivyo I wanna be on Hollywood, umeona?
Sio kukaa pale na kupiga picha, no. I want to act on Hollywood kwenye A-listed movies na nini.
Wacha.
Umeshaona? I want to be a big stand-up comedian.
Wacha.
I want to have big nani TV shows na vitu kama hivyo. Hivi vitu they can happen. Umeshaona? And I'm making them happen na najaribu kuvifanyia kazi. Lakini huku pia nimejiestablish.
Mpaka sasa hivi umefanya nini kuhakikisha au ya kwamba unapiga at least hatua kwa ili uweze kufika hapo ambapo kufikia malengo yako?
Hollywood naposemea. Kwa sasa hivi tumepanga, kuna big stand up comedy show ambayo inafanya. Yeah.
Umesikia?
That's a mimi sitoi free tickets.
Naomba ticket.
Just, wewe ndo unataka mimi nisile.
All the best kwenye hiyo show yako.
Thank you.
Yes.
But the plan is tukimaliza this show, why these other comedians wamekuja, we are doing this big thing. Pia we have an East Africa tour.
Aha.
Ambao the East Africa tour pia tunaondoka exactly.
Unahisi inaweza kukubeba labda ika.
Hiyo ni kama mimi kujitambulisha kwamba guys, I'm a real comedian, kwamba this is my work, sasa nimeamua kuifanya kweli. Sio kwamba mnaiona tu kwamba on my bio pale au nimechekesha sijui kwenye interview au sijui nimefanya nini or on an event. No. This is like my official work.
Idris, kwa hapa sehemu ambayo umefika sasa hivi, unahisi kwamba panatosha? Are you satisfied with where you are right now in life, katika maisha yako?
No, I'm not satisfied. I'm very hungry. I'm very, very hungry, and I'm telling you. Yani,
How hungry are you? Una njaa kiasi gani?
how hungry I am ni kiasi kwamba yani when I won those, whatever you call them, 600 million, whatever, I saw it as a small money kulingana na my plans. By the time mi nataka kwa
Umeniacha nyuma. You so what?
nimeona the 600 million, it's a little money according, simaanishi kwamba it's a little money. It's a little money according to my plans. Umeshaona? Plans zangu za kuwa na private jet, plans zangu za kuwa na almost like 100 nani real estate properties Dar es Salaam tu peke yake. These things kwa 600 million ni it's a little.
Unaona kama ni ndogo.
Kwa hiyo mimi niliporudi hata sikuishaukia yani niruke nipige bata nini, ndio maana watu hawajaona kama nikifanya vitu rough. Umeona?
No, lakini kitu cha kwanza ulichofanya ni kununua BMW. That was
That's a very respectable car. I bought one car. That's just a one car.
bado ipo lakini au ndo ishafanywa udalali nini, sasa hivi una gari ingine?
Yeah, ipo. Asubutu. Yeah, umeona kwamba nimerudi. I see the important things.
Ni vitu gani vingine ambavyo ulifanya labda ambavyo unahisi
You need to establishing my companies actually my gold company ndio imechukua hela yangu nyingi sana.
au una kampuni ya gold?
Yeah, I have a gold and
Kwa hiyo hizi ni gold za haswa au ni just aha.
this is not my gold, like this is gold but not my gold.
Okay, hongera.
This is Cartier, I think.
Tukija kwenye tasnia ambayo umejiingiza sasa hivi ya entertainment na kadhalika, ni kitu gani ambacho unahisi and etc and etc and etc na kadhalika,
Okay. Kadhalika ni nini? Yeah, as in entertainment na kadhalika, kuna kadhalika yako hapa ni
ni kitu gani ambacho una hamu sana ya kukibadilisha?
entertainment. Mi ningependa, yani unajua, ningependa kubadilisha mindset za Watanzania pamoja na celebrities.
Kwa namna gani?
Kila mmoja na makosa yake anayoyafanya. Watanzania wengi hawaja concentrate kuangalia kazi za watu ambao ndo celebrities wenyewe. Wameconcentrate sana kwenye udaku, umeona, kwenye scandals na nini. Ndio maana hata unaona wale artists ambao hawana scandals sio wanaokiki sana kuliko wale ambao wana scandal.
Kila siku kwenye magazeti.
Umeshanipata? Kwa ushauri wangu kwa ma celebrities wengi, hiyo cha kubadilisha ni waanze kufikiria kazi tu. Umeshaona? Wafikirie kwamba leo nitafanya kitu fulani, so leo nitakula bata sehemu fulani, leo nitafanya kazi fulani. Kama ni people ambao mimi naona they are very hungry, artist ambao nawapenda kuwatumia kama mfano. It's kama Nasibu. Umeshaona? Nasibu is very hungry. Sikutani. Kuna scandal itatokea, ndio Nasibu yuko kwenye scandal, lakini kesho kutwa kuna nyimbo anaitoa.
Unajua kwenye moja ya interview zako ambao umefanya hivi karibuni, nilikusikia ukisema kwamba hauna role model. Unajua, yani hauna role model mmoja, unao zaidi ya mmoja.
Ninao, lakini not in specific. Yeah.
Hii inawezekanaje? Kwanza unajua maana ya role model kweli wewe?
I don't think naichukulia maana kama hiyo. As in role, like overall model, kwamba this is the one person ambayo that is the meaning of role model.
Unaichukuliaje? Ndio.
Lakini sasa mimi sina.
Sasa inaweza
Mimi nina multi models.
Mimi na multi-models.
Ambao hamna kitu kama hicho.
Ndio nimetengeneza.
Sijawahi kusikia multi-models mimi.
Kwani nani alikuja na role model kama ilikuwepo?
Role model ipo and it's everywhere. Iko kwenye
Nani alitengeneza role model? Who is the first person to invent role model?
acha
Mimi ndo nimeleta multi-model sasa ndio ichukue kama ilivyo. Mimi ndo nimeleta multi-model.
Lazima kuna yule mtu mmoja ambaye anakuinspire zaidi, yani anakufanya utake kuwa kama yeye, ufanye zaidi kama yeye, unaelewa, uweze kufanikiwa kama yeye na hali kadhalika. Ni mtu gani huyo? Maanake
Okay, nikianza kuinarrow chini sana naweza nikapata watu wawili labda.
watu wawili. Kwa hiyo mmoja kabisa huwezi.
Siwezi.
Nitajie watu wawili.
Watu wawili, Kevin Hart na Trevor Noah.
Mama yako umemwacha sasa hivi.
Ah, ngoja, wewe umeniambia watu ambao umesema niwe kama unataka mimi niwe kama mama yangu.
Maanake alikuwa kwenye list. Wawili. Nimekupa nafasi ya mtu mmoja mwingine. No, labda amefanikiwa katika maisha yake.
Umeniambia kabisa unataka uwe mtu kama yeye.
Yeah.
No, my mom is my overall model.
Labda jinsi anavyoishi. Wakati unapokuja kwenye suala la kuvaa, unajua kutupia nini, whatever you call it. Nani anakuandaliaga mavazi yako? Especially labda kwenye hafla maalum zile za corporate events. Unajua matamasha makubwa makubwa, nini, dinners. Nani ambaye anakuandalia mavazi yako?
Mostly nakuwaga mimi and sometimes, nikiwa naenda labda kwenye matamasha makubwa makubwa zile nakuwa nipo Mbeya. Ah, mostly sema ni ngoja, no.
Ah, no, malizia, malizia. Malizia, wala usiniogope. Don't worry. Ehe.
No, sometimes mami akiwa hayupo waga namtumia picha like kama outfit tatu tofauti, ananiambia vaa hiyo hapo, oh, na mimi by then na mimi nitakuwa navaa hii hapa, kwa hiyo we can blend kwenye hichi kitu.
Mostly wewe. Nataka kuvaa. Kwa hiyo naye anakusaidia hapa na pale.
Yeah, actually yeah.
Like, maana kwenye most of your kwenye events nyingi ambazo mnazoenda hajui kuchagua, lakini naonaga mnavaa mna mechi mechi, akivaa nyekundu na unavaa nyekundu, ukivaa zambarau hajui.
Sema nikwambie kitu kimoja, hajui kuchagua nguo yule mwanamke, hajui kuchagua nguo. Hata kama hajui kuchagua nguo zangu, hajui, I'm telling you. Yango hiyo kwanza imesikika.
Imesikika. Yeah, we'll be right back. Lakini kabla ya nini kwenda kusikia majirani zako, kusikia kupata maoni ya majirani zako, labda tupate entertainment kidogo.
Hajui.
Nyimbo gani ambayo unapenda kusikiliza sana? Tuangalie video.
Siku hizi
Yeah, siku hizi au hata zamani.
ngoja nichague ya Kizungu, ya Kiswahili.
Yoyote ndugu yangu, lakini ningependa uonyeshe uzalendo zaidi.
Namba basi mbili.
Kwa hiyo
Basi naogopa ya Mira ile.
Naogopa ya Mira.
Naogopa ya Mira nzuri.
Okay.
Nimeipenda yenyewe.
Naogopa.
Ina limezaji fulani hivi like amazing kidogo.
Okay, let's go.
Yeah.
Naogopa.
Yeah. Usinipe namba ka unajua taja kuniuma, kupenda so shamba, natamani na moyo unaniuma, mi mwana masikini kipato kidogo kidogo, uje niache mimi uende kwa vigogo vigogo, hata kama sipo.
Okay, na kwa sasa nimepata nafasi ya kuungana na mdogo wake Idris, anaitwa Hatib Sultan. Watu hawa wamefanana kama mayai vile. Naomba muangalie mwenyewe alafu mtanithibitishia, au sio? Hello.
Hi, poa kabisa.
Mambo vipi? Uko poa? Huyu ni Chalia Ara. Okay, hebu niambie, unaweza kumzungumziaje kaka yako? Ni mtu wa aina gani?
Ni mcheshi na anapenda utani sana.
Anapenda utani.
Yeah,
Na saa ingine unaweza kupitiliza vile vile.
inategemea sometimes. Kuna muda na kuna muda. Sometimes yuko serious, yani kuna muda wake, yani he's complicated.
He's complicated. Oho. Kumbe yuko complicated kwa kila mtu. Mimi nikajua ni mimi tu ambaye simuelewi.
Hata yeye mwenyewe simuelewi sometimes. Umeona? Kwa hiyo yani sishangai.
Idris namjua kama winner of Big Brother Africa mwaka 2015. Yeah.
Tofauti na hapo?
Namfahamu kama famous in Dar es Salaam.
Kama nani?
Famous, yani ni msanii maarufu hivi.
Pharmacy.
Famous.
Ah, famous.
Famous.
Ah. Bado niko mtaani huku, nyumbani kwa Idrisa, au sio? Mtaani kwao, kujaribu kutafuta majirani wengine ambao obviously wanamjua, wanaishi nao. Oh, hello.
Hey, what's up, man?
How are you?
I'm good, thanks.
Naitwa Fatna kutoka Azam TV.
Yourself? Mimi naitwa Leo. Ah, nice to meet you, Fatma.
Okay, na mimi pia. Bila shaka unaishi maeneo ya huku jirani.
Oh yeah, I'm just living around the corner hapo.
Okay. Kwa hiyo sio mbali na hapa.
Yeah.
Hem, niambie Idris Sultan unamfahamu?
Ah, yule jamaa wa Big Brother. Eh,
Ndio. Okay, great. Kumbe unamjua. Okay, hem niambie unamjuaje juaje?
namjua kwanza kumuona kwenye TV, the guy was charming. Eh, afu he's our neighbor right now. He just moved here around the corner. Lakini sijui nyumba gani.
Hujui nyumbani.
Sijui nyumba gani lakini he lives somewhere here.
Lakini unajua anaishi karibu.
Ehe, naishi karibu najua.
Okay.
Yeah.
Labda kwa haraka haraka ni mtu wa aina gani kwako?
Idrisa, of course me I know the guy was struggling doing something, lakini sijui deeply, lakini kwenye TV pale nilivyomuona Nimeona ni mtu mmoja, ni mtu mtaratibu, mtu mzuri na yeah, ameshinda sasa eh.
Great.
Yeah, uh-huh. That's a long time ago now.
Lakini imekuwa exactly miaka 2 iliyopita.
Yeah. Yeah. 2014, huh?
2014.
Yes. Lakini
Okay, labda ni vitu gani ambavyo unavyopenda sana kuhusu yeye na what do you not like about him? Ni vitu gani ambavyo vinakukera kuhusu Idris?
Idris. I don't want to.
Labda anapitaga mtaani na kwa fujo na gari lake au na parties kila siku anatupigia na wapigeni makelele na mziki.
No, I mean
Ni mtu aina gani?
Idris is a cool guy actually. Mimi siwezi nikasema kama mimi si mna nini. Lakini siwezi nikamwambia mimi napenda wanawake. I like girls.
Kwanza kabisa ni mcheshi. Pili, hata unapomsimamisha unahitaji kuongea naye, hana majivuno, anasimama, mtaongea, utamuuliza swali atakujibu.
Sasa hivi tunaona kwamba ameamua kujikita kwenye tasnia ya uchekeshaji. Wewe una lipi la kusema juu ya hii?
Kwa kweli vichekesho vyake ni vizuri, anajitahidi kwa kweli, anajitahidi, anachekesha vizuri sana.
Umeshawahi kumsikia akichekesha au umesikia kwa watu?
Niliona kwenye peji yake ya Instagram.
Mimi ndio jirani yake mkubwa hapa, kwa sababu yuko jirani yangu.
Ehe.
Hayo mara ya kwanza kumuona ni ilikuwa kwenye Ramadhani ambapo walituita majirani tukaenda kufuturu kwao.
Aha.
Kwa hiyo ndio mara ya kwanza nilimuona, na kuna wakati mwingine huwaga napita hapa tu tunasalimiana. Kwa hiyo mimi namfahamu vizuri na mama yake nawafahamu wote.
Mtu kama Idrisa asingeshashika kutembea na Wema au kuwa na Wema kimahusiano. Kwa sababu kwanza kama wanaume wengi wapenda na Wema wote wapata matatizo, au si? Yeye angekuwa atafute mtu ambaye hana jina awe naye waanze maisha yao. Lakini kumchukua mtu kama Wema kashakuwa na watu kibao ambao maarufu. Yaani kama yeye kaenda kujipotezea muda tu kabisa. Mimi ushauri wangu kama mimi, mambo hayo anayofanya na Wema sio mazuri, kwa sababu sasa hivi kila gazeti ukifungua unakuta habari zake yeye na Wema. Yaani kama ndio stick ndio mjini.
Sasa baadaye nikaja kusikia kwamba I mean Wema ana mimba ya Idris. Kwa kweli I was very happy from there, nikaanza kumpenda Idris kwa sababu Wema mimi ni fans wake, kwa hiyo nikaona yeah, this is a good thing kama wamefikia wamekuwa na relation, wana expect kupata mtoto. Kwa kweli niliona ni kitu kizuri. Then baadaye nikasikia Wema hana tena mimba. Kwa kweli I was very
Ulijisikiaje baada ya kusikia kupata hizo taarifa?
Seriously nilikuwa yani I was very disappointed kusikia hivyo kwa sababu nilikuwa ni moja ya mashabiki ambao walifurahia kwa Wema kupata huo ujauzito na pia kuwa na kupata ujauzito kwamba Idris ndo amempa huo ujauzito ni kitu kizuri. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba imetoka, then baadaye nikasikia hakuwa nayo, then nikasikia wame break na Idris, kwa kweli upande wangu mi sikupenda. I was not happy.
Hello everybody, guess what? Leo niko katika Makumbusho ya Taifa na nimeamua kumfuata Idris kupata kujua je, anafanya nini during his spare time. Amesema yeye ameamua kuingia katika tasnia ya uchekeshaji rasmi. Leo hii tuna tukajue kwamba what is he really made of? Kweli anajua kuchekesha au anajichekesha?
Mbona niko freshi tu? Kwani unanionaje? Wamekuja wengi? Wema naye yupo? Nyamazeni.
Baada ya ile performance, I'm sure kila mtu amebaki akiangalia kwamba what was that Idris au ametoa wapi ile mistari? Idris, you did great. Umefanya vizuri sana.
Are you serious?
Oh, wallahi vile you did great.
Like, give me the plain, plain truth. Like, okay, rate me 1 to 10.
Umefanya vizuri.
Liar.
1.5, I'm joking. Natania, but honestly speaking, umefanya vizuri sana.
Hard.
Hebu niambie, tukizingatia kwamba hii ni gigi yako ya kwanza toka utangaze kwamba umeamua kuingia rasmi katika tasnia hii ya uchekeshaji. Hebu nigawie experience yako pale stejini na labda je, umepata kile ambacho ulichokuwa umekitarajia?
Yeah, unajua mwanzoni I was actually nervous. Unajua I would say yani kuna a lot of things ambayo nakuwa na prepare and all that, unakuja unavisahau, kuna vingi sijavifanya. Unajua I had prepared like a lot. Sometimes unasahau zile afu the greatest na unakuta unasahau. It's because it's like the first experience, alafu you have people ambao they're expecting a lot from you, unajua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo you're conquering at two things at the same time. You have something to prove na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's something, it's huge, lakini let's say, like the second one is going to be better, the third one is going to be much better, the fourth one, after like just three of these probably ndani ya mwezi mmoja, I'll be the greatest.
Je, Mashabiki na wasanii wenzake walimpokeaje?
Hem, niambie umeonaje show?
Ah, it was really nice. Ilikuwa nzuri sana. Wamejitahidi sana, wamejipanga vizuri, ilikuwa wanachekesha, watu walikuwa na vitu vingi sana vya kusema na wameleta watu kutoka Kenya, Uganda na sehemu zingine. So it was really good. I enjoyed myself.
Unamwona wapi Idris Sultan miaka labda kama 5 ijayo?
Idris Sultani mimi leo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona na nimekumbuka miaka kama 4 hivi wakati naanza stand up. Mara ya kwanza kunakuwa na nervous hapa na pale kwa sababu kuna technique unajua. Tofauti ambayo amezoea kuchekesha labda watu wawili watatu na kuchekesha audience. Kwa hivyo Idris namuona kwa sababu kwanza amekuwa na ile nguvu ya kujitokeza kwenye audience. Ana nafasi kubwa na Tanzania bado wachekeshaji ni wachache na yeye tayari ana audience. Kwa hivyo akiongeza tu ile fun character ana nafasi ya kwenda mbali kwa sababu tayari anajulikana kwamba ni mtu wa vituko vya hapa na pale. So ana nafasi nzuri.
Wewe ni jirani yangu, I'm sure Kiswahili kinapanda kidogo, au sio?
Yeah, hamna shida. Kinapanda, kinapanda.
Kinapanda. Sasa okay, ni part gani ambayo ulienjoy mostly wakati ulipokuwa stejini usiku wa leo?
What nilienjoy most ni kwamba walicheka jokes zangu. I mean, as a stand-up comedian, that's the only thing that ningependa ifanyike. So, and even, they were good. They were good.
Mtazamaji, na hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Jirani, au sio? Until next time, jamani, naomba kwanza kabla sijaondoka niwakumbushie namna ya kuwasiliana na sisi. Kama mna comment, mna maoni yoyote ya ushauri juu ya kipindi au wasanii ambao tunaleta kwenye kipindi, unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/AzamTVTZ, au pia unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ya Azam TV ambayo ni Azam TV TZ. Naitwa Fatna Ramole. Until next time, I'm out.